Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Amekuwa mwokozi wa maisha yangu, amenilinda na ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ile nilala jana kuamkia leo nimeona mkono wake. Praise God.
Amen.
Nilala nikiwa na buheri wa afya na pia kuamka ameniamsha salama. Kuna yule ambaye alilala jana lakini kuamkia haijawezekana. Kuna yule alilala akiwa salama jana lakini kuamka amekuwa mgonjwa. Praise God. Lakini yote tukiwa hivi salama tunafaa tumshukuru Jehova, si ndio? Sifa na shukrani ni zake. Praise God.
Amen.
Unajua kuomba ni kitu muhimu sana, na unapokuwa ukiomba Mungu anajibu maombi. Praise God.
Amen.
Ukimuita Bwana anaweza akaitika ama anaweza akanyamaza. Praise God. Na pia Biblia inasema kuna wakati wa kila kitu, kuna wakati wa kila jambo. Kila kitu kinatendeka na sababu yake. Stima kuenda iko na sababu yake kuenda. Praise God. Na kurudi itakuwa na sababu yake ya kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ufunue katika Mathayo 7. Mathayo 7:7. Inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango, kwa kuwa kile aombaye hupewa, naye kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, hii ni Mathayo 7:7. Lakini ukisoma katika Yakobo 4:4 inasema hivi, hampati kwa sababu hamjaomba. Na pia Yakobo 4:5 inasema hivi, pia hampati kwa sababu kile mnachoomba mnaomba kwa tamaa yenu. Biblia inasema katika Yakobo 4:7, mpingeni shetani naye atawatoroka. Ndiposa tukirejelea katika Mathayo 7:7 inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Kwa maana yule yote ambaye anatafuta huwa anapata. Ukitafuta ufalme wa Mungu na nguvu zako, ufalme wa Mungu utapata. Utakapoomba upate kuinuliwa, upate kubarikiwa, naye Mungu atakubariki maana umeomba. Praise God. Maana kile ambacho umeomba, umeomba kutoka kwa moyo. Praise God. Lakini ukumbuke Yakobo 4 inasema hivi, haupati kwa sababu haujaomba. Praise God. Praise God again. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina muda wake. Kuna wakati wa kuongea. Mhubiri 3:1 inasema hivyo. Ecclesiastes 3:1, there is time for everything. Kuna wakati wa kuomba na kuna wakati tu wa kunyamaza. Kuna wakati wa kubariki na kuna wakati wa kulaani. Kuna wakati ambao unafaa kuongea na kuna wakati ambao unafaa kunyamaza. Lakini maana tuko na wakati wetu hapa kanisani, siku ya leo nataka nikwambie, utakachoomba Mungu atakuzidishia leo. Ukimwomba hiki atakupatia mara tatu hicho ambacho umeomba. Maana anasema hivi katika Mathayo 7, Mathayo 7:7, ukitoka Mathayo 7:7 uende Mathayo 7:9 inasema hivi, maana yule mtoto ambaye hawezi akaomba mtoto hawezi akaomba baba yake mkate akapatiwa mawe. Mtoto hawezi akaomba baba yake samaki akapatiwa nyoka. Kama baba wa kizazi hiki anaweza akakupatia mazuri, je, yule baba wa mbinguni anaweza akakufanyia makuu kiasi gani? Mwite leo naye atakuitikia. Anasema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niiteni nami nitawaitika na nitaonyesha mambo makubwa msiyoyaona. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni andiko la kwanza, sijaichukui masaa. Praise God. Tuamini na tuombee. Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele zako mchana wa leo. Tunashukuru Jehova kwa neno ya siku ya leo. Tunashukuru kwa umati ambao tumekusanyika mahali hapa kuona uwepo wako Jehova. Kile ambacho tutaomba katika Mathayo 7:7, wacha tukapate kutendewa leo. Kama ni amani ya moyo, wacha tukapokee leo.
Kama ni amani katika ndoa, wacha ikapatikane leo. Kama ni amani katika familia, wacha ikapatikane leo. Ninaomba kwa neema ya Mungu kapate kuzidishia Jehova. Tunaomba kwa neema katika moyo wetu Jehova. Usiangalie ya nje Jehova, pata kuangalia ya ndani Jehova, pata kuangalia kilicho ndani ya moyo. Watatuchukia, lakini Jehova utatupenda. Watatudharau, lakini Jehova utasimama na sisi. Ninaomba machache nikiamini utatenda, ni katika jina lako safi la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.